Haleluya, haleluya, haleluya. Karibuni tena leo ikiwa siku ya tatu. Mtanisamea kwa sauti zozote za barabarani, lakini tunamshukuru Mungu kwa umbali huu. Ikiwa siku ya tatu, basi tamani tutafakari na kuomba sana kitu kimoja. Hakuna kitu kilicho muhimu sana kama uhusiano na Mungu. Yaani katika vitu muhimu, basi uhusiano na Mungu ni moja ya kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na nadhani kwa yeyote aliyekuwa live niligusia kidogo, lakini zaidi pia tukiangalia maisha ya watu tunaowasoma kwenye Biblia na kuwatamani, cha kwanza walikuwa na uhusiano mkubwa sana na Mungu, ndio yaliyowapa yani kanafasi fulani kazuri tu machoni pa Mungu, lakini ndiyo pia iliyowafanya waweze kupambana kuishi sawasawa machoni pa Mungu, kuishi sawasawa kumpendeza Mungu na kuwaza zaidi tufanye nini kwa ajili ya Mungu. Tunatamani tuenende katika njia zake kama tulivyoomba jana kwamba Mungu atutangulie, lakini pia tufundishe tujueje kutembea katika njia zake. Tukawa tumejifunza kwenye Zaburi moja na nadhani tulisoma tukaelewa baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya, kutotembea katika sheria, katika njia ya wasio haki na mengine mengi, lakini zaidi pia kutafakari neno lake usiku na mchana. Na sasa leo natamani tuongee kuhusu uhusiano na Mungu, ambapo tujenge uhusiano na Mungu, atusaidie tumjue zaidi, tumsogelee zaidi, atusaidie tujue tutengenezeje uhusiano kama hatujui kutengeneza, lakini tunajua tunahitaji. Hivyo ndio vitu ambavyo natamani leo tutafakari na kuomba sana na kuomba sana. Naam, basi tutaongea zaidi wakati wa live leo jioni. Amen.